Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mtumishi Boniface Anton. Karibu katika somo linasema usiogope mambo yatakayokupata. Unajua katika maisha tuna mambo mengi, tuna mipango mingi, lakini katika mipango ambayo tunaipanga mingi sana ni kwa ajili ya maendeleo yetu ya kimwili na pia ya kiroho. Lakini katika hiyo mipango ya maendeleo, hofu inaingia katikati ya kwamba je, ya kwamba hautoweza kufikia malengo yako. Hofu inaingia kukatisha tamaa wewe usisonge mbele katika mafanikio yako. Unataka kumpokea Kristo, unaogopa rafiki, ndugu, jamaa na wazazi ya kwamba watakutenga. Hofu inaingia kati. Unataka kuanzisha biashara yako, hofu inaingia kati ya kwamba hautoweza. Tazama mtu fulani alishindwa, ya kwamba na wewe hautoweza kufanya hilo jambo. Kwa hiyo hofu inajaribu kutuvuruga vuruga ili sisi tusifikie malengo yetu. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alimtuma Kristo hapa duniani ili tupate kukombolewa, tuwe mbali na hofu. Adui ambaye anaitwa hofu hana nafasi kwa yule mtu ambaye anamtumaini Bwana. Ukishamtumaini Bwana Yesu Kristo aliye hai, anakuweka mbali na hofu, mbali na mashaka. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 10 inasema, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 inasema ya kwamba usiogope mambo yatakayokupata, tazama huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inaeleza wazi kabisa, ni maneno yake Mungu mwenyewe kwa makanisa yale 7, anasema ya kwamba usiogope, utatupwa gerezani. Unajua, ninachofurahi ni kwamba Mungu anajua mateso ambayo tunayapitia hata kabla ya kutokea, yeye alishajua kwamba yatatokea. Na hata mateso yako ambayo yanataka kwenda kutokea, anajua hata kabla hayajaenda kutokea. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa nini Mungu, kama unafahamu, kwa nini usiniokoe ili nisipite katika hayo mateso? Ni kwa nini inatokea hivi? Bwana Yesu asifiwe. Katika jambo kubwa ambalo Mungu analipenda na ni kusudi kubwa ambalo ametuumba ni kwamba tumsifu yeye, tumtukuze yeye, tumpe heshima na utukufu kwa matendo yake makuu. Kwa hiyo tunapita katika mateso na majaribu ili katikati ya hayo mateso tumtukuze Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mateso, unaruhusiwa upite katika changamoto na mateso ili katikati ya hayo mateso umsifu Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa katika tanuru ya moto. Lakini unaweza ukajiuliza, kwa nini asingewaokoa hata kabla hawajafika kwenye tanuru la moto, hata kabla hawajarushwa kwenye tanuru la moto? Kwa nini pale wale maaskari wanapowachukua tu na kutaka kuwatupa, kuwaingiza kwenye tanuru la moto, kwa nini Mungu asionekane, asingetokea pale, akaja akatokea katikati ya moto? Why? Ili Mungu apewe sifa, heshima na shukrani. Kwa hiyo hayo mateso unayopitia, hebu msifu Mungu katika hayo mateso yako. Msifu Mungu, sifu Mungu, na utashangaa Mungu anavyoenda kuonekana. Paulo na Sila waliingizwa gerezani. Kwa nini Mungu asingewaokoa kabla hawajaingia gerezani? Ili wamsifu Mungu wakiwa katikati ya minyororo na vifungo, ili Mungu wa mbinguni aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anashuka kwenye sifa. Kwa hiyo anakuambia usiogope, ili kwa sababu anajua kwamba hatakuacha. Hatakuacha. Wewe endelea kumsifu, endelea kumtukuza, mwambie Mungu, mimi nitaendelea kufanya ninachotaka kukifanya kwa sababu nina uhakika ya kwamba Mungu upo pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauna sababu ya kuogopa mambo yatakayokupata kwa jambo lolote ambalo unataka kuanza kulifanya, mahadamu upate kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, upate kibali kwa Mungu. Na ukishapata kibali kwa Mungu, kuwa na uhakika na jambo ambalo unataka kulifanya. Kama ni biashara, kama ni kitu chochote, kama ni masomo, kama ni kitu chochote ambacho unataka kukifanya, tafuta kibali kwa Mungu.
Mwambie Bwana, ninahitaji kibali kutoka kwako. Akishakupa kibali yeye, usiogope maadui watasema nini, usiogope watu watasema nini. Endelea kufanya ambao unataka kufanya, kwa sababu una uhakika Mungu yupo upande wako. Jambo la pili, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Neema ya Mungu ikiwa na wewe, ikiwa upande wako, kila jambo ambalo unalifanya litaenda kufanikiwa. Hata kama itafika wakati unaona ufanikiwi, unaona unazidi kupata hasara, unaona mapito makubwa, unaona magumu unapitia katika wokovu wako, hata kama utapitia magumu kwa wakati huo, lakini jua ushindi mkubwa upo mbele yako. Yale magumu unayopitia au ile hasara ambayo unapata haionyeshi kwamba ndo utapata, haionyeshi au haidetermine kwamba hiyo ndo mwisho wako. Hapana, hapana, huo sio mwisho wako. Ushindi mkubwa upo uko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upate kibali, upate neema ya Mungu ipate kuwa pamoja na wewe. Yaani ukishapata hivyo vitu, hakika unachotakiwa kufanya endelea kukifanya. Usiogope, hata kama watakutupa gerezani, usiogope, kwa sababu una uhakika Mungu yupo pamoja na wewe. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile 43 mstari wa 2, anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Bwana Yesu asifiwe. Uendapo, yaani hata kama kile kitu ambacho unataka kukifanya unaelekea kwenye moto, Mungu hatakuacha, wala ule mwali wa moto, ule mwali wa moto hautakuunguza. Ina maana kwamba si tu kuingia kwenye moto, bali hata ile chembe ya moto haitokuunguza, kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. Nataka nikutie moyo mpendwa, usikate tamaa, usiogope kwa lolote lile. Maadamu Mungu yupo upande wako, utaenda kumshuhudia kwa mambo makubwa atakayokutendea katika maisha yako. Sasa unaweza ukajiuliza, hii neema, hiki kibali nitakipataje? Kuna namna ambayo unatakiwa ufanye ili upate kibali, ili kibali cha Mungu kiambatane na wewe, ili kila jambo ambalo unalifanya uwe na uhakika kwamba ili jambo linaenda kufanikiwa. Kibali ni kama muhuri. Unapopata kibali kwa Mungu ni kama muhuri kwamba sasa mwanangu, nenda kafanye hii kazi, nenda kafanye hii biashara, unaenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko kibali utakipataje? Hilo ni swali, na haya majibu ya ile swali nitakuja kuwapa katika video inayokuja. Usikose kufuatilia masomo katika channel yetu, na kama hauja subscribe, bonyeza hapo kwenye subscribe ili masomo mengine yasikupite. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mtumishi Boniface Anton. Ukitaka maombezi na ushauri unaweza ukanitafuta kwa namba 0719120449. Hii ni huduma ya Faraja B&J Ministry. Mungu wa mbinguni na akubariki. Amen.